Sasa tumeingia mji mmoja unaitwa Kulinjelel. Pale ndo tumekuta ngome ya Al-Shabaab. Mimi nakumbuka ilikuwa ni asubuhi sana, kulikuwa na baridi kali sana. Barabarani kabisa tukakuta kijana wa Kisomali ana SMG, ameweka bunduki barabarani, mwingine ana SMG kwa pembeni mwa barabara. Yule mwenye gari anayo SMG na ana bastola kiunoni.
Yeah?
Yaani kule watu ni kama wanyama tu. Alipokwepa ile gari, huyu jamaa pembeni Msomali akapiga risasi. Ile risasi ikaingia hapo kwenye gari ikapita nyuma ya mgongo wangu. Ilipopita nyuma ya mgongo, alipiga mbili. Kwa shuka mmoja mmoja unashuka na askari yuko pale, alafu baadaye mnaanza kuingia moja moja, una surrender passport au kitambulisho. Nilivyompa passport ya Tanzania, akaambia kaa huko tumalizane wewe. Alivyomaliza atambia piga pingu huyu. Akaniambia toa shahada, nikatoa shahada. Akaniangalia yule Msomali, akaniacha. Akaniambia soma surati Fatiha, nikaisoma. Soma Qur'ani, nikasoma kidogo. Akaniambia basi, wakaingia kwa gari. Kumbe muongo, sio kwamba amenisamehe. Mbele kuna mji mwingine, akapiga simu kwamba humo ndani ya gari kuna askari. Tumefika mbele kule sasa ndio tukuta hiyo bezi ya Al-Shabaab wenyewe wameteka mji mzima, kama vile Morogoro yote iko chini yao. Wana barracks ya kijeshi pale pale. Wakasimamisha gari, wakaniangalia, wakiniona tu wanajua usio silangi tu kama vile sisi hapo Msomali hapa tutajua.
Ndio.
Wakaniambia teremka chini maana.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Sheikh Mwaipopo tunapokuambia kwamba dini watu wanafanya kwa kuipigania yeye, wanasambaza dini, wanafundisha dini. Ujue kweli kuna watu wanafundisha dini na wanakutana na mazito, wanakutana na mikasa mikubwa. Leo tupo na Sheikh Mwaipopo hapa, nataka tusimulie mkasa wake ambao aliwahi kwenda Somalia, akatekwa Somalia. Unajua hatari zinawakuta nyingi, lakini kama tunapata nafasi ya kushare nao, na kuna muda mwingine wanaoomba jamani, mwachangie katika kazi zao, muelewe nini ambacho kinafanyika. Sheikh, habari ya leo, habari ya kazi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, nashukuru shangu. Habari ni nzuri, namshukuru Mungu.
Okay, Sheikh bwana, sisi tunaongelea mara nyingi sana, tukiongea tunaongea dini, tunafundisha kuhusiana na dini. Leo tupo hapa tunataka tujue kidogo unapoifanya hii kazi. Kwanza hii kazi umeianzia mwaka gani? Ukasema kwa mara ya kwanza leo nitakuwa Muislamu na nitafanya kazi ya dawa kama mnavyoita wenyewe.
Hii kazi toka 98, 99.
Okay.
Yeah.
Unafanya kazi ya dawa.
Ndio.
Ni mafanikio yapi kwanza umeshayapata kwamba nimefikia sehemu fulani, nimefanya hivi, nimefanya hivi katika hii kazi?
Mafanikio ni mengi kwa sababu watu wengi nimewaongoa. Kuna watu walikuwa ni watu wabaya kabisa, wameacha uovu, wanafanya ibada, wanamcha Mungu. Kuna watu nilikwenda Bujumbura kule, kuna mtu alikuja akasema mimi nilikuwa ni muasi, nilikuwa jambazi, akasalenda. Kwa hiyo ndio matunda ya kazi ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanasemaga mnafanya hii kazi kwa sababu na nyinyi mnanufaika. Ukweli ukoje juu ya hili?
Yaani kunufaika kimaslahi ya
Kimaslahi ya kiuchumi wa kawaida wa duniani.
watu wanaosema wale kwanza wewe umenikuta mimi na gari hapo nje.
Hapana. Hapana.
Umeona nyumba yangu hii? Ni nyumba hii, ni ofisi ya kitajiri ya kilofa kabisa.
Hapana.
Kwa hiyo kuonesha kwamba tu hakuna chochote tunanufaika.
Okay.
Tuna maisha ya kawaida sana ya kimaskini tu.
Lakini mnajua kuna mnachonufaika baada ya maisha haya.
Manufaa ya kesho kwa Mungu yapo, kwa sababu tunaamrisha mema, tunazuia maovu kwa ndimi zetu.
Sawa, kuna kijana leo anaweza kawa anaangalia anasema na mimi siku moja nije nifanye kazi ya dawa, lakini hajui malipo yake hasa makubwa ni nini kwa upande wa Mwenyezi Mungu kesho baada ya maisha haya tunayoishi leo.
Maneno haya hata Yesu alimuuliza wanafunzi wake, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini sasa? Akaambia, atakapoketi mwana wa Adamu akihukumu mataifa 12 ya wana wa Israeli, nanyi pia mtaketi papo hapo. Kwa hiyo Yesu alimaanisha yani atakapopata ufalme wa Mungu na wale waliomfuata yeye wote wataingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na mimi niseme, yeyote mwanadamu atakayefanya kazi ya Mungu basi atalipwa matunda ya Mungu. Atakayefanya kazi ya shetani atalipwa matunda ya shetani.
Sawa.
Yeah.
Sasa leo bwana tumekuja ili tupate mkasa wako ambao katika hii kazi ya dawa umesema umewahi kutekwa. Tuseme ulinusurika, ulipitia mikasa misukosuko katika kazi. Labda leo kidogo tusimulie hicho kisa. Kwanza ilikuwaje safari mpaka unakuja kufikia huko, unakuja kwenye kutekwa?
Ni kisa kirefu kidogo.
Ndio.
Tulikuwa Nairobi na jamaa wangu mmoja Msomali anaitwa Anwari Abdi, yupo mpaka leo.
Okay.
Akaniambia, bwana tuende Somalia tukahubiri dini. Nikamwambia Somalia ni nchi ya vita bwana. Akaniambia hapana, tunakwenda Somaliland Hargeisa, sio Somali Mogadishu.
Okay. Maana zipo tofauti.
Yes, imegawika. Kuna Somaliland, kuna Somali Mogadishu, kuna Somali wanaita Puntland, Unajua Somalia ilikuwa ni nchi kubwa sana. Kuna ile Ogaden iko Ethiopia, yote ilikuwa Somalia. Mpaka ile Djibouti nimefika. Naona mkuta unaongea Kisomali, yote ilikuwa Somalia. Lakini imekatika katika kwa ajili ya vita. Basi tukapanga safari, tukaenda tukaomba visa, tukapewa, tukaondoka, tulitua Mogadishu. Ule uwanja wao huko baharini kabisa ule, pembezoni mwa bahari. Tulitua pale, tukaenda hoteli Mogadishu, tuliamua tuanzie pale. Tukafanya dawa pale, tukatoka, tukaja na ndege, tukatua uwanja mmoja unaitwa Belabela. Yes, Belabela hapo sasa tunakwenda Somaliland, Hargeisa. Tumekwenda mpaka Somaliland, hapo Hargeisa tulifikia msikiti mmoja unaitwa Ali Matana Mosque, msikiti mkubwa sana wa ghorofa. Basi pale ndipo tulipofikia, tukafanya mawaidha na misikiti mingineyo, tukazungumza, tukapokelewa vizuri sana. Tukatoka pale tukaenda Djibouti, tukafanya dawa Djibouti, tukarudi mpaka Somaliland. Sasa tunataka kurudi Mogadishu kwa ndege ili tupande ndege tuje tutue Nairobi. Tukaambiwa majeshi ya Kenya ya AMISOM na Al Shabaab, wanamgambo wa Al Shabaab wanapigana, wanapambana toka juzi vibaya mno. Msomali mmoja akasema, kwa wewe ananionyesha mimi, ukikutana na Al Shabaab watasema ni askari, watakukata kichwa.
Kwa nini?
Sasa si wamemkamata askari, watasema askari wa Kenya.
Okay.
Na akasema wakikutana na wewe wa askari wa Kenya watasema ni Al Shabaab na umekwisha.
Okay. Kote kubaya.
Ikubaya. Akajitokeza Msomali mmoja pale, alikuwa na gari zile 504. Akasema twendeni ndani ya gari yangu nikakupelekeni mji mmoja unaitwa Burao.
Okay.
Mkifika pale Burao mtalala, mtata siku mbili tatu mpumzike, kuna Waislamu, ni mji mzuri. Mtapata usafiri, mtakwenda moja kwa moja mpaka boda ya Kenya na Somalia, mji mmoja unaitwa Mandera. Mta cross border, then mtaenda kutokea Mandera upande wa Kenya, mtaingia Garissa, mtakuja mpaka Nairobi.
Okay.
Nikauliza ni siku ngapi, miezi nani, masaa mangapi? Akaniambia masaa wiki 3 njiani. Bwana nani, tushukuru sana Mungu nchi na amani.
Tunataka utani utani, kama vipi basi zipigwe tu.
Bwana, mtu asikudanganye, ni maneno tu. Tukishiba futari ndio watu wanasema namna hiyo.
Kama vipi zipigwe tu.
Wapi kaka?
Tuheshimiane.
Hakuna kuheshimiana.
Watu wanataka utani.
Mtu asikudanganye brother.
Watu wanaleta utani kwa sababu hivi vitu havijatokea.
Acha, acha.
Wanachukulia kama ni Simba na Yanga hivi utani utani.
Haki ya Mungu, acha.
Okay.
Tumetoka pale sisi na gari ile 504 tunaitafuta Burao. Tukiwa njiani kwanza, barabarani kabisa tukakuta kijana wa Kisomali ana SMG, ameweka bunduki barabarani, mwingine ana SMG kwa pembeni mwa barabara.
Okay.
Nikamwambia nini ile? Akasema bunduki ile. Yule dereva akasema mimi sisimami hapa. Akakwepa, na si ndani ya gari tunayo SMG.
Ndio. Mmeipata wapi? Yaani ni ya nani?
Anayo yule jamaa.
Ni ya dereva au yule mwenzako ulienda naye?
Yule mwenye gari, yule mwenye gari anayo SMG. Na ana bastola kiunoni.
Okay.
Yaani kule watu ni kama wanyama tu.
Yeye anafanya kazi gani huyo ambaye mlikuwa kwenye gari lake?
Huwezi kumchunguza mtu.
Amewapa lift au anawasafirisha?
Tumemlipa $100.
Kwamba alikuwa na safari zake.
Katuchukua sisi kama tumemkodi.
Okay, mmekodi. Kwa hiyo anafanya kazi yake ya usafirishaji huku vile vile anajilinda.
Yes. Aya, ana silaha tena kubwa ya kivita.
Okay.
Basi bwana, alipokwepa ile gari, huyu jamaa pembeni Msomali akapiga risasi. Ile risasi ikaingia hapo kwenye gari, ikapita nyuma ya mgongo wangu. Ilipopita nyuma ya mgongo, alipiga mbili. Yule dereva nikamwambia mimi, huyu Msomali rafiki yangu tulikuwa tunaongea Kiswahili. Nikamwambia mwambie kwa Kisomali dereva asimame. Anataka kututia kwenye matatizo sisi. Mimi nilikuwa najigusa, najiangalia, sijapigwa risasi.
Imepita.
Aliposimama yule bwana akaja akakoki tena. Akaielekeza kwetu akasema napiga risasi. Nikanyosha mimi mikono nikasalenda, akasema kwa nini niwasimamisha msimami? Nyie ni nani? Anamuuliza kwa Kisomali lakini sisikii.
Okay.
Yule bwana akawa na tafsiri. Mimi nikaomba radhi sana, nikamwambia excuse me, excuse me. Yule bwana akasema no English. Warrior. Basi akaanza kutukana Kisomali pale. Akasema sasa mimi nataka hela ya sigara na hela ya milaha. Milaha yani malungi.
Okay.
Nataka hela ya milaha na hela ya sigara. Nyinyi kwa nini mnapita?
Haya, nipe $1 ya sigara na $1 ya malungi. Mimi mwenyewe nilitoa huku namwambia asante, yani nikashukuru. Nikamwambia asante bwana, nashukuru. Yani badala yani shukuru, mimi ndo nikamshukuru. Nilivyompa nikaona limeinama, likasema mnalipa na risasi mbili nilizopiga hapa. Leta $4. Mimi nikatoa tena, yani nilitoa kwa kitendo cha haraka nikampa. La.
Unalipa risasi ulizonusurika kufa nazo.
Yes. Nikamwambia mwenzangu, bwana, hii safari sidhani kama ni nzuri. Akasasa bwana Mwaipopo, hatuna jinsi. Ni lazima tupite hii njia tu. Sasa ndege hakuna ndege. Hali ni mbaya. Ikatulazimu sasa tuondoke paka Brao. Tumefika mji Brao, tumelala siku tatu, Waislamu wametupokea vizuri, ni town nzuri na majengo. Umeona maana tukapanda gari tukaelekea paka Bosaso, tumeenda sehemu nyingi, Puntland kule, tukarudi sasa tunaitafuta boda. Tumekwenda mji mmoja unaitwa Galgao, tumekwenda mji unaitwa Kulinjelel, tumekwenda mji unaitwa Bosaso, miji mingi tumeipita. Sasa tumeingia mji mmoja unaitwa Kulinjelel. Pale ndo tumekuta ngome ya Al-Shabaab. Mimi nakumbuka ilikuwa ni asubuhi sana, kulikuwa na baridi kali sana.
Okay, ngoja kwanza kabla hatujafika huko. Hamkuikwepa ile njia mliokuwa mmeambiwa mpitie sijui nani Garissa mje mtokee Nairobi?
Ndo tunaitafuta Garissa hivyo, boda tunaitafuta.
Yaani hiyo maana yake mlikuwa mmeelekezwa njia nyingine na hapo ndo mnapita kwa kwepa wao.
Lazima upite huko. Na wenyewe wakati tunakwenda walituambia yule mwenye gari kwamba jamani, jamani, huku tunakwenda kuna Al-Shabaab.
Okay.
Tutake tutapita nyumbani kwao, tusitake lazima tupite hapo.
Okay.
Kwa tujiandae kisaikolojia majibu ya kuwajibu. Vinginevyo kuna watu watabaki kwenye hii gari. La. Wallahi mimi nilikuwa nasema, mimi ndio nitakayebaki. Shehe, Wasomali wana roho ngumu sana. Mimi sijawahi kulia machozi.
Na ukiangalia wewe ndio mwenye sura tofauti.
Niko tofauti nao, pua yangu pana, nywele zangu ngumu, wao wana nywele za laini. Unaona bwana?
Okay.
Mimi peke yangu. Tumefika njiani tukapata wanawake watatu walikuwa na dola nyingi sana. Walikuwa na dola kama 50,000. Wale kina dada wakasema tunakwenda Italy. Tumechoka maisha ya Somalia. Na madola walikuwa wana dola 50,000 kabisa tumeziona. Tumekuwa nao kwa muda wa wiki mbili nzima barabarani. Basi bwana tunakwenda. Nimefika pale ule mji, nimekaa mbele ya gari, ilikuwa gari ndogo van. Ilikuwa baridi kali sana. Mimi nimevaa suruali, nimevaa na shati na koti. Alafu nimefunga kilemba kichwani. Akaja Msomali mmoja kama umri wako kama hivi, amevaa combat ya jeshi chini, juu kavaa shati ya kiraia na SMG begani na kilemba. Akaja akagonga mlango pale dirishani, gang gang gang, fungua. Nikashusha kioo, akaniambia haye, holia, salamu aleikum. Nikamwambia wa aleikum salam. Akamwambia ana Somali. Nikamwambia la, Somali ha. Nikamwambia la Somali. Somali, ala Somali. Nikamwambia mimi habana Somali. Habana kwa Somali eh. Ah, kafiri eh. Nikamwambia hapana bwana, mimi sio kafiri. Akasema we, shuka kwa gari, shuka gari, shuka gari. Kafiri hii, nakuja kuchunguza Islamu. Nikamwambia shekhe, hata ningekuwa sio Muislamu ni Mkristo, kwani ni hatia gani ambayo nataka unidhuru? Akaniambia ndio tunawataka watu kama nyinyi. Wallahi kwa Kisomali. Akanishika mkono akaniambia twende kituoni. Nimekamata askari. Ai! Yule mwenzangu alikuwa anasikia Kisomali, alikuwa siti yangu ya nyuma hapa. Akasema kwa Kisomali, wolia, hii mtu Muslimu ni Muislamu bwana, wacha kupiga hii mtu, wacha. Akaniambia toa shahada, nikatoa shahada. Akaniangalia yule Msomali, akaniacha. Akaniambia soma surati Fatiha, nikaisoma. Soma Qur'ani, nikasoma kidogo. Akaniambia basi wakaingia kwa gari. Kumbe muongo, sio kwamba amenisamehe. Mbele kuna mji mwingine, akapiga simu kwamba humo ndani ya gari kuna askari. Shekhe, acha kabisa. Tumefika mbele kule sasa ndio tukuta hiyo bezi ya Al-Shababi wenyewe wameteka mji mzima, kama vile Morogoro yote iko chini yao. Wana barracks ya kijeshi pale pale. Wakasimamisha gari, wakaniangalia, wakiniona tu wanajua usio silangi tu kama vile sisi hapo Msomali hapa tutajua.
Ndio.
Wakaniambia teremka chini man. Nikashuka, wakasema twende kituoni. Yule mwenzangu naye akashuka. Ikabidi tukaenda wote. Tumekwenda mpaka pale kituoni, Wakasema nyewe tunawekeni lock up, Ijumaa mnakatwa vichwa. Nyinyi ni askari wa Kenya mmekuja kuchunguza Waislamu huku. Mimi nikamwambia mimi sio askari. Akaniambia wewe utasema tu. Wenzako wote wao wanasema hivyo, lakini wewe wanasema mwisho. Sasa mbele pale tumekuta pale pale kituoni kwao askari wao, wanajeshi wao, polisi wao, mgambo wao, mahakimu wao, usalama wa taifa wao, wamegawana mamlaka wao wao wenyewe kwa wenyewe pamoja. Wakasema tunawekeni lock up. Pale tumekuta bwana mmoja amefungwa miezi 6, wana lock up yao pale pale, kafungwa miezi 6 kwa kosa la kuvuta sigara na amenyoa ndevu.
Somali.
Msomali mwenzao amemfunga miezi 6, yuko pale pale.
Kwa wale hawavuti sigara.
Shehe, wale watu ni hatari, hata sigara wataki, milungi hawataki. Ukipiga mziki kwenye simu ndani. Yaani wana sheria za hatari kabisa kabisa. Ikalazimu watuweke lock up. Lakini wakati unatuweka lock up, mwenzangu akalia kwa Kisomali. Akasema wallahi billahi, Somali mnatesa Waislamu, mnatesa watu wasiokuwa na hatia, ndio mnasema nyinyi watu wema mnatetea dini. Sasa wakashtuka tena baadaye. Wakasema basi tokeni, twendeni huku. Akamwita mwenzake Osama kale walia. Akaja akamwambia watu ni Waislamu kweli. Mmoja akasema bwana, majasusi wao wanasoma dini.
Ndio.
Hawa sio Waislamu hawa, waongo wa Kristo tu hawa. Sasa watu waweke lock up tu. Baadaye wakaitana faragha wakabishana, wakasema basi tuwalaze msikitini. Wakatulaza msikitini. Na nje wanatulinda tena ulinzi kweli kweli, shekhe, sio mchezo. Alfajiri ilipofika wakakimu sala wakazini, wakamwambia mwenzangu bwana, wakamchukua mwenzangu akamwambia bwana njoo usalishe. Lengo kumbe ili waone kweli ni Muislamu. Nikamwambia nenda kasalishe bwana, tena fanya haraka. Tena soma Qur'an mpaka wajisikie imani. Ndio bwana akasalisha, alipomaliza kusali wakasema tumemaliza kusali tukafikiri tuko huru. Wakasema hakuna, hatuwezi kuacha watu. Wallahi wakasema hatuwezi kuacha watu. Hawa ni askari. Basi bwana, tumeanza kuhojiwa ile sala ya alfajiri mpaka kufikia saa 5 asubuhi. Nakumbuka alikuja Msomali mmoja akatuhoji, akatusikiliza, alikuwa makini sana bwana, akasoma sana, anaongea karibu lugha 4. Anaongea Kiingereza, Kisomali, Kiarabu na Kiswahili fasaha. Yaani utafikiri Mtanzania. Kimsomali. Kanihoji mimi maswali sana, kwani uniuliza wewe dini yako, kabila yako, kwa nini umesilimu, kwa nini umekuja Somalia, umekuja kufanya nini?
Na maswali makubwa alikuwa nakuuliza.
Baadaye akaniambia Tanzania kuna Wakristo wangapi? Nikamwambia sijawahesabu. Wallahi bila, nikamwambia sijawahesabu, lakini wapo ni wengi.
Sasa sijibu la jeuri hilo naweza kukumaliza.
Hapana, nilimwambia kweli, nikamwambia shehe, nasema kweli sijawahesabu. Utajuaje Wakristo wangapi sasa Tanzania?
Huwezi kujua.
Nikamwambia kweli sijawahesabu, lakini ni wengi. Akaniambia kwa nini hamsimamishi Uislamu kitabu? Nikamwambia Tanzania ni nchi ambayo ina dini mchanganyiko.
Secular.
Secular unaweza kusababisha mauaji. Akaniambia unaogopa kufa? Nikamwambia hapana, siogopi, lakini sina uwezo huo. Baadaye bwana wakaitana faragha wakakaa. Wamekaa, baadaye wakaja wakasema bwana tumekubaliana nyinyi mtabaki hapa. Si tunabaki Somalia? Wakasema eh. Si mmesema nyinyi ni wahubiri wa dini? Nikasema eh, basi mtabaki hapa ili mhubiri dini. Nikamwambia sasa tutahubiri vipi nchi? Akasema mtahubiri tu, kwani mlikuja kumnahubiri dini gani? Hii Uislamu mtahubiri na hapa. Basi bana, ni historia ndefu, naomba nieleze kwa ufupi ili tulazimu sisi tukae pale karibuni wiki nzima chini ya ulinzi wao. Wiki ya kwanza wanatulinda. Siku ya Ijumaa wakasema nyinyi mtatoa mawaidha Ijumaa. Hiyo Ijumaa brother, ndani ya msikiti kila mmoja ameingia na SMG begani. Kila mmoja. Ni sisi tu ndo hatuna bunduki.
Yeah.
Yule khatibu anasimama kwenye membari kuhutubu siku ya Ijumaa, amevaa SMG begani. Anatoa hotuba Ijumaa.
SMG.
Wallahi.
Imam.
Imamu anao begani. Watu wanasali, kawaida mtu si usali utulie hivi. Inasoma Qur'ani bismillahir rahmanir rahim. Watu wanasali namna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Yaani watu hawaaminiani.
Wako makini.
Wako makini. Na nje kuna watu wanalinda msikiti. Na nje kama tu kilomita 1 kuna watu wanalinda mji. Mimi nikawa naomba Mungu, naambia mwenzangu maisha gani haya tumeingia kwenye 18. Da! Baada ya kumaliza sala wakaniambia mimi hapanda uzungumze. Shehe, nimepanda natetemeka, miguu inajigonga.
Mwenzangu akaniambia, Mwaipopo, usiongee mada kwamba kuua kufai, zungumza mada ya kuunga mkono mauaji. Basi ikabidi mimi lazima nipande pale nikaunga mkono mauaji. Nikamwambia mko sahihi kuua watu wanaopinga Uislamu, kateni vichwa tu na mkifa mtakwenda peponi. Wakafurahi sana. Baada ya wiki inayofuata wakanifuata wakaniambia, bwana, tukupe mke wa Kisomali.
Maanake bado kumbe baada hata baada ya kumaliza hamkuachiwa.
Wametuganda, wamesema hapa hamtoki. Kumbe wametuganda vile, tuko chini ya ulinzi, tunachunguzwa.
Na wakati huo wewe unapanda pale juu ulikuwa unazungumza lugha gani ili kuwahubiri?
Kiswahili yuko yule anatafsiri kwa Kisomali.
Anakutafsiri, okay.
Tunachunguzwa, hawa ni askari au ni raia? Ni askari au ni kweli Waislamu? Au hawa ni Wakristo wamekuja kutuchunguza au Waislamu? Baada ya hapo bwana, tukalazimishwa tukae ule mji. Tumekaa siku 7.
Kwa shughuli za kawaida mlikuwa mnafanya kazi gani yani labda?
Kazi hakuna, unakaa umeshinda, umekaa tu msikitini. Utafanya kazi gani?
Okay.
Kuna kazi gani ya kufanya?
Wewe ni kuswali tu.
Umekaa ni kusali na kunywa kahawa na chai basi.
Kajua mlikuwa mnaruhusiwa labda kwenda mitaani kwa ajili ya kuhubiri, kusimamisha.
Hakuna, unahubiri ndani ya msikiti tu.
Na chakula labda
Chakula walikuwa wanatupa ile wanaita basta, ile nini ile tambi.
tamu.
Ndio chakula chao sana, makoloni yale.
Okay.
Ile tambi na wali huu mchele. Sasa nilikuwa nashinda mafuta unakula sana. Na nyama yao sana, tulikuwa tunakula nyama ya ngamia na mbuzi.
Nyama ya ngamia.
Ngamia sana tumekula na mbuzi na kondoo, ng'ombe ilikuwa hakuna, samaki hakuna.
Kiujumla chakula mlikuwa mnapata vizuri.
Unakula unavyotaka. Chakula wanacho cha kutosha.
Okay.
Unakula unavyotaka. Sasa bwana, imekwenda siku moja wakaniita wakaniambia, shehe, tumekaa tumekubaliana, tumeona na ubaki hapo ungane na sisi Al-Shabaab tukapige wa Kenya. Nikamwambia sasa jamani, mbona ratiba zinabadilika? Sasa akasema ndio. Tunataka ufe uende mbinguni, peponi.
Si ulisema wewe upo sahihi?
Sasa nikamwambia jamani, kwanza mimi na kisukari. Wakasema kisukari iko dawa kisuna itapona sukari. Nikamwambia mimi na mke na watoto watatu. Wakasema tutatuma mtu atapeleka $8,000 kwa mke wako.
Kwa familia endapo yatatokea kutokea.
Watapeleka tu kwa ajili ya chakula, unapigana huko.
Wewe uendelee kupigana.
Wewe ubaki tu huko.
Wapige wa Kenya.
Tukapiga bunduki wa Kenya. Mazoezi ya kijeshi anambia tutakupa tu. Tutakutrain, utakuwa askari mzuri sana. Tena utakuwa front line. Mstari wa mbele kabisa katika vita. Wallahi billahi. Mimi ikabidi nilete uzito sana sana. Yule mmoja akasema, bwana mwacheni huyu hawezi. Hawa Waislamu wale wa kulala misikitini tu hawa. Hamna kitu.
Alikutetea ile ambayo alikuwa naye?
Yule kitu hapo tunajitetea wote, tuko wawili.
Okay.
Wote tumeambiwa mnabaki hapa. Basi nashukuru Mungu shekhe, wallahi walitoa $100 wakanipa na mwenzangu akampa $100 tukaondoka. Sasa kuna sehemu moja tulikuta kuna bridge. Hapo ndo tunatafuta Mandera, mji mmoja unaitwa Bula Hawa. Kule kuna Bura, huku kuna Bula Hawa. Hiyo Bula Hawa ilikuwa imetekwa na Al-Shabaab. Sasa wameondolewa Al-Shabaab, wameuteka majeshi ya Ethiopia ndio yako pale.
Majeshi kwa.
Okay.
Yes, majeshi ya Ethiopia yameuchukua tena ule mji. Sasa kupita pale shekhe ni shughuli. Sasa wakatuambia mkipita pale nyinyi wanaume. La. Shekhe asiye
Maana sasa kule sasa mkienda kule mnaonekana kabisa nyinyi ni Al-Shabaab sasa.
Al-Shabaab. Tumetoka kupigana, sasa tunarudi mapumzikoni Tanzania, nani Kenya.
Kenya.
Lakini shekhe, wallahi Mungu anasaidia. Mimi nilimuomba Mungu siku kucha, nilimuomba Mungu. Sikulala siku nakumbuka. Siku hiyo tumekwenda pale, kuna zile x-ray kama zile za uwanja wa ndege. Ile ukipita ni inakusikani.
Wanakosekani.
Mungu akajalia tukapita, tunatembea wote mikono juu, tukavuka bridge, tukafika kule, tukapanda gari, tukaondoka.
Hawajashtukia kuhusiana na mavazi.
Wala nilikuwa nimevaa mimi suruali sasa. Lakini balaa nimekuja kulipata huku upande wa Kenya.
Okay.
Pale sasa Mandera tumefika, tumekuta hamna uhamiaji, wameshakimbia kwa ajili ya vita. Kuna askari tu wa Kenya. Kuna wale AP na kuna polisi wa Kenya, jeshi. Nikamwambia mwenzangu, bwana twende tujisalimishe. Akaniambia tu hakuna tujisalimishe. Nikamwambia wewe, tumetoka nchi mbaya, twende tujisalimishe kwa askari wa Kenya. Katika kuvutana mwisho akakubaliana na mimi. Tumekwenda brother pale tukamkuta OCS. Mimi nikasalenda passport na mwenzangu akasalenda, akatuuliza. Yule bwana alikuwa muungwana sana, Mkenya. Kwanza akatupa pole. Akasema jamani, huku mnakokwenda huku sidhani kama mtapita.
Tena.
Kwa sababu mmetoka huku Somalia na Wakenya tunauawa na majeshi na Al-Shabaab. Sidhani mtapita vijana wangu. Sasa unatusaidia sasa, mimi wacha niwapeni barua. Nikikupeni barua mtapita. Katupa barua, kaisaini, akaigonga. Basi bwana, tumepanda basi. Tumefika sehemu moja ndio kuna road block hiyo ina majeshi kabisa. Jeshi limeweka kambi. Tukashuka mmoja mmoja, unashuka na askari yuko pale, alafu baadaye mnaanza kuingia moja mmoja, una surrender passport au kitambulisho. Nilivyompa passport ya Tanzania, ai, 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 ai. Akaambia kaa huko. Tumalizane wewe. Alivyomaliza atambia piga pingu huyu.
Umetoka wapi?
Umetoka wapi? Nikamwambia afande, mbona? Akamwambia wewe tulia.
Mtanzania unatoka huko.
Umetoka Somalia kufanya nini? Na nchi imeshaharibika hii bwana. Hatukuamini. Nikawapa ile barua akaisoma. Askari wa Kenya bwana ni watu wa dhuluma sana, sio kama Tanzania. Haki ya Mungu dhuluma sana. Wakaniambia ni kweli tumeona wewe sio mhalifu na barua OCS amekupa, lakini amekupa yeye na sisi hatuikubali. Bila kutupa 10,000 ya Kenya hapa upiti. Wallahi billahi, bila kutupa 10,000 Kenya money hapa upiti. 10,000 ya Kenya ni kama 200,000 hapa. Nikamwambia jamani, nikamwambia bwana usitupotezee muda, gari inaondoka, vingine tukuweke korokoroni. Mahabusu wewe. Tukuweka humo. Mwenzangu akaniambia wapi wapi, haraka sana. Wape, hawa wakikubadilikia utakufa. Nikaingiza nikawapa, tukaondoka. Tumefika Garissa tena ikatokea hivyo. Baada ya kufika Nairobi kalazima sisi twende makao makuu ya usalama kwenda kujisalimisha. Tumefika pale makao makuu ya polisi tukajisalimisha. Kwa kweli walitusifu sana, wakatuhurumia sana wale askari. Wakatugongea, ikabidi jamaa akamwambia tukae Nairobi, nikamwambia nani akae nchi kama hii? Mimi sikai tena Kenya. Nilikataa, nikapanda zangu ndege nikarudi Tanzania. Kwa hiyo kwanza Watanzania tushukuru sana siku wa Tanzania. Sheikh, kuna maeneo mimi nimepita kule kule Somalia. Wallahi Mungu nisaidie na Ramadhani. Tumekuta mtu anakufa na njaa. Mama wa Kisomali na mtoto wake. Yaani amekaa hivi mama jangwani. Kule kuna jangwa, kuna maeneo kuna baridi kali sana na kuna sehemu kuna joto kali sana. Tumemkuta yule mama amekaa, alikuwa na mtoto, mtoto kwa kama hapo, wengine wanawake wako kama kule, ni jangwa, watu hawana maji, hawana chakula, marisasi yameshatembea maeneo hayo, watu wamekufa, kila mmoja anahangaika kupigania nafsi yake. Yule mama amekaa kama hapa anakufa na mtoto yuko kama hapo, yuko katika hatua za mwisho, anakata roho. Tumesimamisha gari tukasema jamani tufanyeje sasa? Tufanye nini tuwasaidie watu? Dereva akasema utasaidia nini bwana, hebu twendeni bwana. Yule Msomali mwenzao, twendeni, mwache afe. Tukaingia kwenye gari tukaondoka. Kwa tushukuru kuwa Tanzania.
Ngoja, wao wale wanavyopigania, tuseme huku Tanzania Wakristo wanahubiri dini zao, nyinyi Waislamu mnahubiri dini yenu, mnaendelea, kuna muda tuseme mnahubiriana, mnaambizana kuhusiana na dini na kila kitu kinaendelea. Debate zile mnazifanya zinaendelea. Wao kule wale askari sasa wanaosema labda wanapigana kama hivyo wanavyosema wanateka miji, wao wanataka nini? Yaani nini wanachokifanya tuseme pale kwenye katika kupigana kwao wanataka wakipate nini?
Wale watu mnaona kama wamechanganyikiwa tu. Kwa sababu ukiangalia mwanzo kabla ya Al-Shabaab walikuwa wanauana kwa ajili ya koo. Sababu Wasomali hawana kabila.
Okay.
Nchi nzima ni Wasomali. Na lugha ni moja, dini ni moja.
Ni moja.
Hawana kabila ila wana koo. Isaka, Jalel, Ogaden, sijui nani, ni koo. Na lugha wote ni moja. Shule lugha hiyo hiyo, msikitini hiyo hiyo, nyumbani hiyo hiyo.
Hawana hata makabila.
Hawana kabila.
Okay.
Kwa hiyo walipigana. Baadaye tena wakaja katika kisingizio tunapigania dini. Sasa kisingizio yani ili wapate nguvu ya kwenda kuuana.
Wanavyosema wanapigania dini, wanapigana kati ya nani na nani kama wote dini moja?
Waislamu kwa Waislamu. Sasa
Yaani wanataka wao kwa wao wapigane.
kuna kundi linataka sheria za Mungu.
Okay.
Kuna kundi linataka secular kutokana na mfumo wa kidunia.
Okay.
Umeelewa? Kuna kundi linataka kitabu kisimame na kuna kundi linataka secular. Kwa hiyo inabaki ni vurugu mechi. Lakini wote ni Waislamu.
Tunajua silaha huwa zinakuwa zinamilikiwa na serikali. Wao inakuwaje sasa silaha kwamba zimekuja tu, yani hata kwenye nchi yao tu tufanye silaha zinakuwa zinapenyaje? Kwa sababu silaha zinamilikiwa na serikali, hata ukitaka kumiliki silaha leo kibali ni cha serikali.
Kwanza serikali kule iligawanyika, hamna serikali. Hivi sasa hivi ndio serikali inaanza kujitengeneza. Serikali iligawanyika, jeshi lilipasuka, kila mmoja akawa na kundi lake, kila jenerali ana kundi lake.
Kila kanali na kundi lake. Aliyewahi silaha serikalini ndio huyo huyo. Baadaye mzungu akaona anawadhamini, anawapa silaha.
Anawadhamini silaha.
Kwani wanatoa wapi silaha? Niliwauliza mimi hata wanaopigana kule Somalia. Nilikutana na kijana mmoja nikamwambia, sasa wewe hii bunduki kubwa umebeba umepata wapi? Akaniangalia akasema, shehe una akili sana za kuuliza. Nikamwambia nataka nijue. Hakuna nchi ya Kiarabu inayotengeneza bunduki. Nyinyi wa Somalia hamna kiwanda cha risasi, mnapata wapi? Akasema wazungu wanatupa.
Tupigane.
Tupigane.
Tuuane.
Tuuane wenyewe Afrika kwa Afrika. Kwa hiyo watu pale wameshachanganyikiwa. Hata ukiwaambia weka silaha chini hakuelewi.
Kwani ni nchi yenye rasilimali kwamba labda kama zile nchi zinakuwa zingine zina mafuta zina
Ina rasilimali kubwa Somalia. Kwanza ina gesi ya kutosha, ina madini ya kutosha, ina mafuta ya kutosha. Alafu ni deep sea, katika bahari yenye kina ndio pale. Meli zote zinazopita duniani zinazopeleka mizigo Ulaya lazima zipite pale. Kwa hiyo ndio maana unasikia wanaoteka meli ni pale.
Okay, huko ndo kuna ndio
Na wanapopita pale lazima ulipe. Kwa kama serikali ya Somalia ingetulia, zile meli tu kwa kulipa pale ingeende vibaya mno.
wangekuwa matajiri sana.
Na Somalia iko hivi. Somalia iko juu, Waarabu wako chini. Kwa hiyo Waarabu wako juu, wa Somalia chini. Kwa hiyo wakichimba hao mafuta huyu kwa pati chatua uani.
Mnasema mnapigania dini, kumbe kuna kitu mnachopigania bila kujua wengine.
Ni kama vile Kongo. Hivi utaniambia hii kama hii vita ya Kongo, ukiangalia wale M23 Wakongomani wamo. Yaani mpaka unashtuka nao watu wamechanganyikiwa. Wale askari wa serikali wanajiunga tena nao M23 au huko wanasema tena wale wazalendo. Yaani hata haieleweki. Imebaki ni watu kukangana risasi tu basi. Kwa hiyo ni fitina, nchi ikishaingia kwenye migogoro huwa kila mmoja anaangalia lake ndio liko sahihi. La msingi tu Tanzania kwa kweli, bila unafiki shekhe, viongozi walioandaa mifumo ya Tanzania walikuwa na akili sana.
Kweli.
Yaani walikuwa na akili nyingi. Wewe angalia, wewe ni Mkristo, mimi Muislamu, lakini unanihoji na tunakaa sehemu moja tunacheka.
Yes. Okay.
Kuna nchi upeti nafasi ya namna hii? Hakuna nafasi hiyo. Hakuna. Muislamu na Mkristo ukae namna hii mnaongea mnajadili. Hakuna. Siku nyingi tumeshauana hapa. Siku nyingi tumeshauana. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ya aina yake. Na mimi kila siku nawaambia vijana kwamba wanaojiita Gen Z, tuombe sana sana Mungu nchi isije ikaingia kwenye matatizo. Jana nilikuwa naangalia, jamaa kanitumia clip moja, Syria. Wameanza kuuana tena. Nitakuonyesha hapa. Kijana wa Kisyria anapigwa bunduki ya miguu, kavunjwa mguu, anasema usiniue, usiniue. Kauawa kama hapa na hapa, kaka, mimi ni risasi. Kama sasa ukijiuliza mwezi wa Ramadhani huu unaenda kuua watu, alafu useme wewe ni Muislamu, ni Uislamu wa sura gani? Ni dini ya namna gani hiyo unaitaka uitumie?
Lakini kuna watu lazima ambao ni Waislamu wanaowapandikiza nguvu hao wengine kwenda kuuana. Lazima yani kuna mafundisho fulani ambayo yanapenyezwa hapo watu wauane.
Yaani ninachokwambia kwa ndugu mwandishi au mtangazaji, fitina imetengenezwa. Wazungu ni watu hatari sana. Kwani hiyo serious wazungu ndio wamefikisha hivyo? Ni watu gani? Ni mzungu. Kule kuna Mrusi ndio alijifanya atamtetea rais, ataitetea Syria Mrusi. Hatima yake kashindwa, kamchukua tule bwana rais pale Assad, kamwambia njoo kuishi. Si, ndio nini sasa? Alafu baadaye tena hapo hapo huku kuna Marekani alifadhili ile ISIS kwamba imuondoe Bashar. Kwa hiyo wazungu ni watu hatari sana. Kama tuko makini, ni watu hatari sana. Ni watu wenye uwezo mbaya wa kufikiri namna kudhuru watu. Yeah.
Sawa, labda cha kumalizia, tumeongea stori ndefu sana, najua hapa tunakuwaga tuna hiyo kwamba unafundisha watu, lakini vile vile kuna vitu vingi ambavyo vinafanyikaga. Malizia tu kwa hili ambalo lilikutokea na kuhusiana na ugumu wa hii kazi ambayo mnafanya, kazi ya dawa.
Kazi ya dawa ni ngumu, lakini ni nyepesi, ni nzito, inataka uvumilivu hali ya juu. Kwanza haina mlipaji. Mtu asitegemee kufanya kazi ya Mungu utalipwa pesa mshahara kwa mwezi milioni 2-3, hakuna. Maisha yako itakuwa ya kawaida sana ya chini, na familia yako itakuwa na maisha ya kawaida, watoto watasoma Kayumba. Usitegemee kwamba utakuwa na maisha, hakuna maisha. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi baadhi ya wahubiri wengi wameshindwa kuhubiri Tanzania. Nafikiri wewe ni shahidi, unafuatilia mihadhara. Wahubiri wengi wameshindwa kuhubiri, maokoto hamna.
Hamna maokoto. Umeona? Na hamna maokoto. Kwa kukosekana maokoto, hubiri hahubiri dini. Na dini ya Uislamu inataka imani ya hali ya juu. Bahati mbaya imani zetu hizi, Mungu atusamee na tusimamie. Mungu atusimamie shawa.
Sawa.
Yeah.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.